أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا حسن المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم. يا ليتنا فيا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ni siku ya kuamkia usiku wa Ashura. Tumekuwa katika usiku wa Tasua. Mambo mengi yalifanyika katika siku hizi mbili, na hususan usiku wa kuamkia Ashura na yale ambayo yaliyotukia katika siku ya Ashura. Siku hizi ni siku nzito kwa Ahlul Bait, ni siku nzito kwa wapenzi wa Ahlul Bait, kwa Mashia. Ni siku za huzuni, ni siku za kukesha katika msiba wa Al-Imam Al-Hussein na kundi lake ambalo walikuwa pamoja katika Karbala. Ni siku ambayo watu waliobaki wanazuru Imam Hussein katika Karbala. Sasa hivi Karbala imejaa mamilioni ya watu wapenzi, watu wengi ambao mahaba yao yamewabeba, wamekuwa kama Abis ambaye alitoa dera yake katika siku ya vita. Abis ibn Shabib Ashakiri alipokuwa akipigana akatoa dera yake na kubaki kifua wazi, akawa anapigana huku akiwa kifua wazi. Akaulizwa, nini kimekupata ewe Abis? Akasema, hubbul Hussein ajannani, akasema mahaba ya Hussein yamenifanya kuwa wazimu. Leo ndio ukitaka kuwaona wenda wazimu kwa mahaba, basi nenda Karbala. Hapo ndio utaona vipi watu wamenywewa au wamekunywa mahaba ya Aba Abdillah alayhi salam, vile wanavyohisi na lile joto ambalo Mtume amesema ya kwamba inna liqatli al-Husayn hararatun fi qulubi al-mu'minin la tabradu abadan, yani katika nini kuuawa kwa Imam Hussein kuna joto, kuna maumivu, kuna majonzi katika nyoyo zao ambao hauishi, majonzi haya hayaishi na joto hili haliishi kamwe abadan. Wako katika hali hii. Hivi leo Waislamu waumini wote wanaompenda Mtume wako katika hali hii. Usiku wa leo ni usiku ambao katika sehemu nyingi huwa wanazungumzia Kuhusu Ali Asghar au Abdullah Ar-Radhi', na katika baadhi ya sehemu nyingine hukaa na kuzungumza yaliyopita, yaliyojiri katika usiku wa kuamkia Ashura, ni mambo gani yaliyotokea katika Karbala. Sisi tutazungumza yote mawili kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo tukianza na yale ambayo yaliyojiri katika siku, na ni baadhi tu kwa sababu ni mengi yaliyojiri katika siku hiyo au usiku wa kuamkia Ashura, ni kwamba ilipofika jioni ya Tasua kabla ya magharibi, wale majeshi ambao walikuwa wamekuja wa Ubaidullah ibn Ziyad walitaka kufanya nini? Ushambulizi. Na walianza kuja. Bibi Zainab akasikia sauti za farasi na wale majeshi, sauti kubwa kiasi kwamba akapatwa na hofu na wasiwasi mwingi. Akatoka akiangalia, akaingia kwenye hema hizi, basi akampata Imam Hussein huko alikuwa akimtafuta, yuko wapi Imam Hussein, amjulishe hali hii ambayo anaisikia huku nje ya kwamba labda vita vitaanza, uvamizi utaanza sasa hivi, na watakuwa bado hawajakuwa tayari. Wasiwasi ukampata. Basi alipoenda kwenye hema ya Imam Hussein akampata Imam Hussein alayhi salam ameketi, na huku kichwa chake kiko kwenye magoti yake hivi amesinzia. Basi ndio akamuita huku na wasiwasi mwingi na huzuni ya kwamba hali ni mbaya, akamjulisha hali vile ilivyo. Imam Hussein alayhi salam akamwambia, sasa hivi nimepatwa na usingizi kidogo na nimemuona baba yangu Imam Ali, nimemuona mama yangu Fatima Zahra, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaniambia kwamba karibuni unakuja huku, utakuja kwetu. Basi waweza ukafahamu hali yake Bibi Zainab ilikuwa vipi aliposikia hayo. Basi alianza kulia na kujipiga kifua na kujipiga mashavu, huku akilia na kusononeka ya kwamba sasa hivi Imam Hussein atamwaga na ataondoka duniani. Basi Imam Hussein akamtuliza na akamwambia usio na wasiwasi. Basi akatoka na kwenda kuwakusanya wale nani masahaba wake akina Abul Fadhl Abbas, akamwambia, kwa sababu yeye Abul Fadhl Abbas ndiye alikuwa mbeba bendera, ndiye alikuwa kiongozi wa majeshi yake yote, na kuna wale walikuwa wamegawanywa, ikawa huyu ana jukumu hili, huyu ana jukumu hili. Sasa Abul Fadhl akamtuma akamwambia, nenda huko ukawaone, ukazungumze nao, ujue wanataka nini, waulize nini wanachotaka, kwa nini wanakuja kuvamia hivi. Basi Abul Fadhl Abbas akatoka pamoja na kundi wakiwa na silaha zao kwenye farasi na wakaenda. Imam Hussein hapa ndio alimwambia binafsi ant irkab binafsi ant. Haya maneno mazito sana kuhusu Abul Fadhl Abbas. Hakuna mtu ambaye imamu anamwambia maneno kama haya, yani kwamba panda farasi, mimi nafsi yangu iwe fidia kwako. Imamu yuko tayari kuwa fidia kwa Abul Fadhl Abbas, kuonyesha cheo chake kile alichokuwa nacho huyo Abul Fadhl Abbas. Basi Abul Fadhl Abbas akaenda akazungumza nao, wale wakasema ya kwamba sisi tumetumwa na Ubaidullah na tumeambiwa kwamba ima Abu Abdillah akubali awe aje chini ya utawala na hukumu ya Ubaidullah, au la sivyo ajitayarishe tupigane vita. Yeye Abul Fadhl Abbas akamwambia ni sawa, mimi nimesikia, basi subiri niende niwajulishe, nimjulishe, alafu nitawaletea jawabu. Basi wale wakabaki kule na Imam Abul Fadhl Abbas akarudi kwa imamu akamwelezea aliyojulishwa, akazungumza naye akamjibu akamwambia kwamba wasiwe na haraka sana, nenda kama utaweza uzungumze nao watupatie muhula katika usiku huu, Sisi tutapigana kesho na usiku huu watupatie nafasi tufanye ibada, tuweze kumwabudu Mola wetu, tuswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba mimi napenda swala na ninapenda kusoma kitabu chake kitukufu Qur'ani. Basi Abul Fadhl Abbas akaenda na akazungumza nao. Basi walitaka kukataa, lakini baadaye walikubali na ikawa wamepatiwa muhula wa usiku huo, basi wafanye yale wanayotaka ibada, na wao pia kwa fursa hii ndio watafanya mambo mengine ambayo wanahitajia katika kujiandaa. Basi hiyo ilikuwa ni jioni, na usiku huo ukawa ni usiku kwao, ni usiku wa kujiandaa, usiku wa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine tunaona ya kwamba Bibi Zainab anasema ya kwamba usiku nilitoka nikawa na wasiwasi kidogo, nikataka kujua hali, kweli hawa wanamwangalia ndugu yangu Imam Hussein au wamempuuza, kweli wanatekeleza? Basi yeye akatoka na katika hali ya kutembea akaja, au kabla ya kisa hicho kuna kisa kingine ambacho kilitokea kabla hichi, ni kwamba Imam Hussein alayhi salam alikuwa katika kutembea kwake, alikuja mpaka kufika kwenye hema ambayo Bibi Zainab alikuwa, na walikuwa na mmoja wapo katika masahaba wake, ansari wake, ambaye pia ni katika maansari watukufu, alikuwa akiitwa Nafi' ibn Hilal. Sasa walipoingia, Bibi Zainab wasiwasi wake akamwambia Imam, na huyu Nafi' kwa vile alikuwa karibu akasikia maneno haya, akamwambia Imam Hussein alayhi salam, je, kweli hawa watu umewapima kweli? Kweli watakuwa thabit katika vita hivi? Watakuokoa, watakunusuru au watakukimbia? Alikuwa na wasiwasi huenda imamu akabaki peke yake. Hii ni kawaida, ni kitu ambacho ni wazi ya kwamba yeye anampenda imamu na ana wasiwasi naye, ni lazima awe na nini, na wasiwasi na wale ambao wako wapate moyo na utulivu. Na hii katika safari yote amekuwa katika hali ya wasiwasi ya kwamba kweli imamu atapata watu ambao ni wa kumlinda, wa kumnusuru, wa kumsaidia au la. Alikuwa katika hali ya wasiwasi na huzuni. Basi Nafi aliposikia maneno haya alisikitika sana na uchungu kamwingia, akatoka na kwenda kumfata Habib ibn Madhahir. Habib ibn Madhahir yeye ndio alikuwa kiongozi hasa na ndio mzee pia kabisa katika wale Ansar. Umri wake ulikuwa zaidi ya miaka 90. Yeye alikuwa ni katika miaka ameshiriki katika masahaba pia na pia alikuwa pamoja na Imam Ali, alikuwa pamoja na Imam Hassan, na sasa hivi yuko pamoja na Imam Hussein. Ameshiriki katika vita vingi. Habib ibn Madhahir pia vile vile yeye alikuwa katika jeshi mahsusi ambalo walikuwa kiitwa Shartatul Khamis, na kuna wengine ambao walikuwa pia pale. Shartatul Khamis kama nilivyoelezea huko nyuma ni kwamba Imam Ali alikuwa na majeshi aina kadhaa. Hawa walikuwa ni majeshi ambao ni special kabisa wa kuvamia, ambao walikuwa wako tayari kufa. Yani waliwekewa sharti, walikubaliana na sharti na Imam Ali ya kwamba sisi malipo yetu ni pepo, sio hapa malipo hapa ya duniani. Yani wao wanapochukua upanga wanajua kwamba ni kufa tu, wako tayari kufa, sio kama wale ambao wanajua ninafanya kazi na mshahara nalipwa. Wao ndio hata kama wanalipwa, lakini hilo ndio ilikuwa sharti lao. Sasa shartatul Khamis, Khamis yani ni kundi hilo ambalo walikuwa nalo, na kundi yani la jeshi, ndio maana ya Khamis. Sasa na wale walikuwa wakati wote wako tayari, wakati wote wakiitwa, iwe ni usiku iwe ni mchana, wakati wote wako tayari kuingia kwenye vita na kutekeleza na kumhifadhi Imam Ali. Ndio kwa siku hizi majina kama komando wanatumiwa, hilo ni kama jeshi la komando vile kwa lugha ya kisasa hivi. Sasa yeye na umri wake na ujuzi wake mwingi alikuwa ndio kiongozi wa masahaba. Na pia bado hata tukiangalia pia tunapata ya kwamba Yeye katika kuzikwa kwake kuonyesha utukufu wake, ikiwa mtafanikiwa inshallah Mwenyezi Mungu awaruzuku na aturuzuku pia ziara ya Karbala insha Allah, kwamba ukienda utakuta yeye amezikwa mahala tofauti kando na wengine. Imam Hussein ana sehemu yake, yeye amezikwa kando na wengine, na masahaba maansari wamezikwa wote katika kaburi moja. Abul Fadli naye yuko sehemu yake mbali, mahali alipoanguka karibu na Furati, huko mbali ndio alipozikwa. Na tukimwangalia pia Imam Hussein amezikwa kwenye kaburi lake pamoja na wanawe wawili, huyu mwanamchanga Abdullah Ar-Radhi na Ali Al-Akbar, wao ndio wamezikwa pamoja naye. Ali Akbar amezikwa kwenye miguu yake Imam Hussein, na huyu mwingine amewekwa kwenye kifua chake mwanawe Abdullah Ar-Radhi kwenye kifua chake cha Imam Hussein alayhi salam. Sasa turudi kwenye mazungumzo haya tuliyokuwa nayo, ni kwamba huyu Nafi uchungu ulimpata, akaenda akamweleza, akamjulisha nani huyu Habib ibn Madhahir, akamjulisha hali ile ya kwamba Bibi Zainab anasema vipi na ya kwamba hao mabanati wa Mtume wana wasiwasi. Habib akasema ya kwamba mimi lau kama sikusubiri na subiri amri, sasa hivi mimi ningetoa upanga wangu na ningeenda kupigana nao, lakini siwezi kutoka bila ya amri kutoka kwa imamu. Basi akaenda naye akawakusanya maanswari wote, akawaambia njooni twende kwa Bibi Zainab, twende tukampe nini moyo na kumthibitishia kwamba tuko pamoja naye. Na wao basi wote waliposikia hivyo wakasema, lau kama sisi tungekuwa tuna nini, tuna ruhusa, tungetoka na kwenda kupigana sasa hivi, lakini tunasubiri amri. Basi ndio wakatoka na wakaenda na kumuita Bibi Zainab na wakazungumza, wakawaambia, enyi mabanati wa Mtume, harairu Rasulillah, nyinyi sisi tuko tayari na mapanga yetu yako tayari kupigana na hawa ambao wako katika hali ya kutaka kuwaletea madhara na balaa na adhia. Sisi hatutaweka mapanga yetu na tuko tayari kupigana na hatutamwacha Ibn Rasulillah kamwe. Sasa wanawake wa nyumba ya Mtume waliposikia hivyo wakawa wametulia na ikawa wanatoka wakilia na kutokana na hali hii ambayo wameona ya uthabiti ambao waliokuwa nao hawa masahaba. Hii ni riwaya moja ambayo inaelezea yale katika mambo ambayo yalitokea katika usiku huo. Kuna riwaya nyingine ambayo pia inaelezea Bibi Zainab sasa ndio anazungumza, anaelezea yaliyojiri, aliyofanya, yaliyofanyika. Bibi Zainab anasema, usiku nilitoka nikiwa natembea tembea, nina shaka na hali bado hajatulia moyo, pia nina shaka ya kwamba kweli imamu amehifadhika au la. Alipoingia kumwangalia kwenye hema ya Imam Hussein, na nikizungumza kuhusu hema zile ambazo zilikuweko, ni kwamba kulikuwa hema kadhaa. Ansar walikuwa na hema zao, Imam Hussein alikuwa na hema yake, Bibi Zainab alikuwa na hema ambayo alikuwako, na watu wa nyumba ya Mtume pia, yani watu Banu Hashim walikuwa karibu katikati. Ukienda kule kuna msikiti huko Karbala ambao unaitwa Mukhayyam, umefanywa umekuwa ni msikiti, na kuna sehemu mahsusi ambazo wameweka ya kwamba hii sehemu alama zile zimebaki ya kwamba hapa ndipo kulikuwa na hema ya Imam Hussein. Hema ya Imam Hussein ilikuwa katikati. Unapoingia kwenye mlango mwanzoni tu, hema ya Abul Fadli Abbas ilikuwa ndio mwanzo ukiingia, na hema ya Kasim iko nyuma kabisa huko pembeni, na huku katika mwisho ukizunguka msikiti huko nje imezunguka huko, ndio kwenye Ansar walikuwa wameweka hema zao za kuchunga, ndio mtu asiweze kuingia. Na Pia Bibi Zainab, Imam Zainul Abidin, hema zao zilikuwa haziko mbali sana, karibu. Sasa kwa ufupi ni kwamba Bibi Zainab alipotoka katika kuingia kule, alimpata Imam Huseini yuko katika ibada na yuko peke yake katika hema. Sasa kuangalia hakumwona Abul Fadl Abbas wala hakuona akina Ansar, akina Habib ibn Madhahir. Sasa akawa anaona sasa huyu imamu hana mtu ambaye anamchunga, hatari ikitokea chochote chaweza katokea. Basi akawa hali imebadilika, akaamua kwenda kuwafuata wale. Alipoenda akamkuta Abul Fadhl Abbas, walikuwa kwenye hema moja na Banu Hashim, watu wa kizazi cha Mtume walikuwa kwenye ile hema. Akasikia sauti wakizungumza, basi akaenda akachungulia. Katika kuangalia akamwona Abul Fadhl Abbas ameketi ni kana kwamba ni simba ambaye yuko tayari kuvamia, na huku wale wengine wote wamenyamaza wanamsikiliza. Akasikia akizungumza, akitoa khutba ambayo ilikuwa ni nzito kweli, kiasi kwamba utafikiria ni Imam Hussein mwenyewe anaizungumza. Yani hakuwahi kumsikia kwa njia hii khutba ambayo ilikuwa ni nzito, yenye balagha, yenye maneno mazito. Alafu kisha Abul Fadhl Abbas akawauliza, nyinyi kesho mtafanya nini? Wakamwambia kwamba sisi kesho kile utakachoamua ndicho tutakachofanya. Wewe tuambie, wewe ndio kiongozi wetu. Basi Abul Fadhl Abbas akasema ya kwamba kesho tutakapotoka sisi ndio tutakaokuwa wa kwanza kupigana, ili kesho kabla ya Ansar, ili kesho watu wasije kusema ya kwamba hawa Banu Hashim, watu wa Ahlubeiti Rasulillah, waliwaacha maanswari wao watauliwa, wao wakajiweka katika hali ya amani na usalama. Kwa hivyo sisi ndio tutakuwa wa kwanza kujitolea. Wote wakasema ni sawa, sisi ndio tutakuwa kwanza, ndio tutapigana vita, tutakufa kwanza. Basi Bibi Zainab aliposikia mambo haya, moyo wake ukafurahi, akaona ushujaa walionao na vile wako tayari kujitolea, akajua kwamba Imam Hussein hayuko peke yake. Basi akatoka nje, lakini alipokuwa akienda akakumbuka, akasema, na hawa Answari nao ngoja niwaangalie, wao kweli wako pamoja na Imamu au hawako pamoja. Basi akaenda akawakuta, akasikia sauti za watu wakizungumza kwenye hema. Alipoenda kuangalia kwenye hema, akawakuta wamekaa kama hao wengine vile walivyokuwa wameketi, na juu yao akiwa ni Habib ibn Madhahir, yeye anazungumza nao na huku akiwauliza wenzake kama vile Abul Fadhl Abbas alikuwa akiwauliza yale, asema, nyinyi kesho mtakuwa katika hali gani katika uwanja? Mtakuwa mko pamoja au mtafanya nini? Wao wakamwambia kwambia, wewe ndiye kile utakachotuambia ndicho tutakachofanya. Basi akawaambia, sikizeni, kesho sisi ndio ambao tutaanza kupigana, sisi ndio tutakufa kabla ya kizazi cha Ahlul Bait. Isije ikatokea kesho baadaye watu wakaja wakasema ya kwamba sisi tuliwaacha Ahlul Bait, masayidi wetu na mabwana wetu waende wapigane wakauawa, sisi tukajiacha tukiwa katika salama na amani. Wote wakasema ndivyo hivyo tutakavyofanya kama ulivyosema. Na Bibi Zainab aliposikia mambo haya, furaha ikamwingia pia, moyo wake ukatulia. Sasa akiwa anatoka, ghafla Imam Hussein akamtokea na wakawa wanazungumza, wakasalimiana. Bibi Zainab, Imam Hussein akashangazwa na hali ya Bibi Zainab, akamuuliza, kwani leo una nini? Mbona unatabasamu? Mimi tangu tumeanza safari mpaka leo sijakuona ukifurahi wala kutabasamu, kuna nini? Ndio akamwambia yale yaliyotokea, nimeenda huku, nimeenda huku, nimejionea yale ambayo niliyojionea na moyo wangu umetulia. Sasa Imam ndo akamwambia, hawa Nimewafanyia mtihani na hawa watu mimi nilijulishwa na Mtume, pia nilipatiwa bishara tangu zamani ya kwamba watakaoninusuru watakuwa vipi. Ni watu ambao hawana sifa za kawaida, ni watu ambao wamejitolea, watu ambao ni thabiti kabisa. Haya ni mambo nilijulishwa, kwa hivyo sina wasiwasi. Haya ni kwa madhumuni ya maneno ambayo naelezea. Sasa akamwambia, tafadhali njoo nikuonyeshe kitu. Kaa pembeni nyuma ya hema ukae ujionee. Basi Imam akatoa amri, akawaita nani? Abul Fadhl Abbas na kundi lake, njoni wana wa Ahlul Bait. Wakaja haraka, na pia hawa wengine akawaita akina Habib ibn Mudhahir, wakaja wamenyenyekea kabisa kwa utulivu, kwa utiifu, wakiuliza nini ewe Imam, labbaik ewe Imam, tuamrishe nini unataka. Basi kile kisa ambacho mnachosikia kawaida kilitokea hapa. Alizungumza nao akawaambia kwamba sikilizeni, hawa watu hawana haja na mtu mwingine, wao wana haja na mimi mwenyewe, hawana haja na nyinyi. Nyinyi fanyeni hivi, kila mmoja kati yenu achukue mmoja kati yenu na mmoja, na achukue pia katika walioko katika Ahlul Bait wangu, mwachukue muondoke mwende nao. Huu ni usiku katika giza, ondokeni na hakuna mtu atakayewaona. Basi hapo ndio walidhihirisha imani yao na uthabiti wao na imani yao na ukweli wao ambao waliokuwa nao. Huyo Abul Fadhl Abbas akawa ndiye mwenye kuzungumza, akawa anasema ya kwamba vipi tutakuacha sisi, hatuko tayari kukuacha, tuko tayari kufa pamoja na wewe na nini mzee wetu, hatuwezi kukuacha. Na hao wengine pia kila mmoja akawa anazungumza, akina Bureru akazungumza, akina nani Zuhair ibn al-Qaina wakazungumza. Kuna mmoja kati yao aliyezungumza akasema, lau kama mimi ninajua ya kwamba nitauawa na nifufuliwe, yani nichomwe, majivu yangu pia yapeperushwe, alafu nifufuliwe tena, niuawe na nichomwe na nirudishwe hivyo, nifanyiwe hivi mara 70, mimi siko tayari kukuacha. Mwingine anasema ya kwamba kama Zuhair ibn al-Qain anasema, mimi ikiwa nitauawa mara 1000 nikirudishwa na nife na hali ya kuwa nipate yakini ya kwamba kwa kuuawa huko ya kwamba wewe utabaki hai bila kupata madhara, basi mimi niko tayari. Hii ndio ilikuwa hali yao, na hii ndio ilikuwa, huu ndio ulikuwa msimamo wao katika vita hivi. Basi hii hali ikawa inamtuliza pia Bibi Zainab. Imamu hakutosheka na hayo. Baada ya kuwa amewasikia wanaume, akazungumza na wao kuhusiana na wake zao. Akasema, kati yenu kuna watu ambao wamekuja na wake zao. Sisi hatutaki akina mama pia wapate shida yoyote. Wake zetu baada ya kuwa sisi tumeuawa, wanawake zetu hawa watachukuliwa na watafanywa mateka na watateswa vibaya sana. Sisi hatutaki wake zenu mpate shida. Basi chukueni wake zenu muwapeleke wapi? Kwa Banu Asad. Banu Asad walikuwa ni watu ambao wanaishi karibu na Karbala. Kuna maeneo ambayo kuna vijiji ambavyo vilikuwa pale, walikuwa wanaishi hapo, na kama tutakavyojua baadaye ni kwamba wao ndio walishiriki katika kumzika Imam Hussein. Huyu Zuhair na Habib ibn Madhahir alikuwa yeye pia ni katika Bani Asad na mkewe pia ni alikuwa katika Bani Asad. Sasa waliposikia hivyo, basi ikawa nao wazungumze na wake zao. Huyu Habib ibn Madhahir akaenda, kwa sababu mke wake alikuwa pamoja naye, akamfata, akazungumza naye, akamwambia kwamba yale ambayo imamu amesema, na amesema ya kwamba sasa wewe basi mimi nikupeleke kwa hawa Bani Asad, angalau ubaki kule usije ukapata shida, kwa sababu akina hawa wanawake watukufu watapatwa na haya.
Basi yule mwanamke alianza kulia na akasema ya kwamba yabna Habib, yabna Madhahir, hakika wewe haukunifanyia insafu. Itakuwa sawa wanawake hawa watukufu wawe watafanywa mateka, wanyang'anywe zao, wanyang'anywe herena zao, na hijabu, vitambaa vyao vya kichwa viwe vitatolewa, na nguo zao zichukuliwe pia, wao wapate shida, na mimi niko na vitu vyangu na nimetulia. La, hiyo si insafu, si sawa. Mimi siko tayari kufanya hivyo. Mimi niko tayari kubaki na tutakuwa pamoja, na yote atakayopata mimi niko pamoja nanyi nao. Basi yule Habib akarudi kwa Imam Hussein na kumwambia kwamba yale yaliyotokea, akamwambia haya ndiyo yametokezea, huyu amekataa, hawezi kwenda. Basi Imamu akawa ametulia, wamepita mtihani wao ambao walikuwa wafanyiwe, na Bibi Zainab pia amepata utulivu pia wa moyo baada ya kuona msimamo wa wale. Basi usiku huo kulikuwa na hali tofauti tofauti, kulikuwa watu walikuwa wakisoma Qur'ani, wakifanya ibada, na sauti zilikuwa zinasikika ni kana kwamba ni nyuki, sauti za Qur'ani vile wanavyosema, wanavyosoma katika hali zile. Katika usiku huo huyu Ubaidullah, kwa sababu ya kuhofia kwamba Imam Hussein labda huenda akapotea akakimbia, alikuwa ameweka walinzi wawe watamchunga, watachunga ile sehemu. Lakini pamoja na hivyo Imam Hussein hawakukaa hivi hivi tu, ilikuwa ni ibada, walikuwa wakijiandaa. Tunamuona katika sehemu moja John ambaye alikuwa ni mjuzi wa kutengeza silaha, akinoa silaha na kuziandaa silaha za Imam Hussein na za wengine, akijishughulisha kutayarisha vifaa vya vita. Pia vile vile Imam anawakusanya baadhi na kwenda nao na kuchimba khandak, kwa sababu wale maadui huenda wakavamia pande zote. Sasa walitaka vita, strategia iwe ipo kiasi kwamba vita vikifanyika havitapiganwa kwa pande zote, kuwe na hali ambayo familia, wanawake hawatasumbuliwa. Basi walichimba upande wa nyuma handaki, na ikawa kule wakatayarisha kuni na moto ukawashwa katika siku ya Ashura, ili wale wakija, na walijaribu kila wakija wanakuwa hawawezi kuingia upande huu. Basi vita vikawa ni viko upande mmoja, sio pande zote. Vita vilikuwa vimepangiwa na Imam akapanga kundi lake, nani atakayekuwa upande upi, nani atakuwa, kwa sababu vita vilikuwa na watu ambao katika vita kawaida kuna system ya vita ambayo na ratiba ambayo hupangwa, na kawaida kuna kundi ambalo linaitwa muqaddam, kuna kundi ambalo linaitwa maimana, kuna kundi linaloitwa maisara, na kuna kundi ambalo linaloitwa saq. Sasa wanapangwa kwa njia hiyo hawa, lakini idadi yao ilikuwa ni ndogo, lakini walipangiwa. Na pia kukawa kuna kundi la wapanda farasi, kulikuwa na kundi na kukawa na kiongozi wao. Kukawa pia kuna kundi la watu wa kupiga mishale. Hawa wajuzi wa kupigania wa mishale walikuwa wapo, ambao walikuwa hawakosei katika hadafu zao. Na kuna watu wa kupigana kwa kutembea, majeshi wa kutembea. Sasa hii ilikuwa ni hali hiyo, na wale pia walikuwa na hali kama hii, na walikuwa kawaida watu wa Maimana saa zingine wanaambiwa nyinyi ndio mtavamia, wengine saa zingine Maisara, wakati mwingine inakuwa wana uwezo wa kuvunja nini ile kile kizuizi ambako kipo na kuwatawanyisha upande wa Maimana, labda wa upande huu wa maadui. Sasa haya ni mambo ambayo yanahitaji kikao, maelezo kwa undani, vipi vita vilikuwa, lakini vilikuwa na nidhamu maalum, na kulikuwa kuna wale walikuwa na viongozi ni viongozi wa vita, na kuna ratiba ambayo iliyofanyika katika kupigana. Haya kwa mukhtasar, kwa ufupi, ndiyo yalikuwa katika usiku ule. Sasa tuingie kwenye maudhui ya pili ambayo tumesema, kwa sababu usiku pia ni usiku wa Kijana mdogo ambaye ni Abdullah Ar-Radhi. Sasa huyu Abdullah Ar-Radhi ni nani? Ni mtoto wake Imam Hussein alayhi salam. Abdullah Ar-Radhi mama yake ni Rabab ibnu Imru al-Qais. Hao ndio wazazi wake. Na tukirudi kwa upande wa baba tunakuta ya kwamba baba yake na kizazi na babu zake wote ni watukufu. Anatokana na Imam Hussein, Imam Ali, Mtume, Bibi Fatima, Bibi Khadija. Hawa ndio, hii ndio damu yake kwa upande wa baba. Kwa upande wa mama, huyu mwanamke anaitwa Rabab ni mwanamke ambaye alikuwa pia si mwanamke tu hivi hivi, alikuwa ni mwanamke mtukufu. Mwanzo kimaumbile alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye watu walimtamani, walitaka hata baada ya Imam Hussein walimuomba awe ataolewa nao, lakini yeye alikataa baada ya Imam Hussein ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumposa na kumkubalia. Kando ya hapo, alikuwa ni mwanamke ambaye anahesabika ni wanawake wenye akili kuliko wanawake wengine, alikuwa na akili nyingi alhamdulillah. Alafu kando ya hapo pia zaidi ni kwamba alikuwa ni mwanashairi, alikuwa ni mtu ambaye ni mtungaji wa mashairi. Ilikuwa ni ilmu ambayo imeenea kule, na mtu ambaye alikuwa ni mwanashairi pia alikuwa na cheo chake mbele ya watu kule, na hata ana mashairi ambayo ya kumhuzunikia Imam Hussein ambayo yapo hata watu huyasoma mashairi yake baada ya kuwa Imam Hussein amefariki, na pia ya mtoto wake, ya kumlilia mtoto wake ambaye aliuawa kiunyama. Huyu baba yake ni Imru al-Qais. Huyu Imru al-Qais alikuwa ni Mkristo katika zama za Umar, kama riwaya moja inavyoelezea, alikuja kwa Umar na akawa anasema, akaulizwa unataka nini? Akasema mimi nataka kusilimu, nataka kuwa Muislamu. Na alikuwa ni mtu mtukufu kwa kaumu yake, kwa kabila lake. Basi akasilimishwa hapo hapo, na baada ya hapo Umar akampatia uongozi ya kwamba yeye awe kiongozi ana wilaya juu ya watu wote ambao wanasilimu, na akapata cheo hicho. Sasa hata watu wakashangaa, sema ni ajabu, mtu ambaye anasilimu hata hajaswali hata siku moja, tayari amekuwa kiongozi juu ya watu ambao ni Waislamu tangu au wenye kusilimu juu ya Waislamu wengine. Lakini ikawa ndio hivyo, amepata cheo. Hii riwaya pia inaelezea kwamba Imam Ali alikuwa karibu maeneo hayo, basi akamfuata na wakazungumza, na akamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Imam Ali, ni kizazi cha Mtume, mimi ni fulani fulani. Basi baada ya kujiarifu, na yeye kwa vile alikuwa na banati watatu, katika riwaya ndio hivyo inaelezea, alikuwa na mabanati watatu ambao Imam Ali alisema ya kwamba mimi nataka kuposa mabanati wako watatu utuozeshe. Yeye akaozeshwa, yule akakubali, akamuozesha binti yake mmoja kwa Imam Ali, na binti mwingine wa pili akamuozesha kwa Imam Hassan, na binti ya tatu ambaye ni Rabab akamuozesha kwa Imam Hussein. Sasa hii hadithi ilivyo ndio ulama wanazungumza, wenye labda wenye tahqiq wanasema hii riwaya iko vipi au habari hizi iko vipi, lakini almuhimu ni kwamba riwaya iko kama hiyo, na mke na binti huyo aliolewa na Imam Hassan. Ama hao wengine pia waliolewa, hadithi pia inaelezea kwamba waliolewa mmoja kwa Imam Hassan na mwingine aliolewa na Imam Ali alayhi salam. Sasa Rabab yeye akamzalia Imam Hussein watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Sukaina au Sakina na mwingine ni Abdullah. Hao ndio watoto ambao waliweza kuruzukiwa kutokana na huyu mwanamke mtukufu. Na kuna hata mashairi yanatajwa, inasemekana yananasibishwa kwa Imam Hussein ya kwamba haya mashairi ni mashairi yake alikuwa yani anasifia huyu mke wake vile anavyompenda, Na vile mwanamke huyo ana sifa nzuri, kuonyesha alikuwa anampenda kweli na kufikia kumtengezea mashairi kama hayo. Ni mwanamke alikuwa ni mtukufu, mwenye ibada, ni mwenye mahaba kwa imamu, na alijua imamu cheo chake kama vile tutakavyoona, na alimpenda kweli kweli, na alijitolea, na alikuwa haoni kingine isipokuwa Imam Hussein alayhi salam. Sasa huyo ndio mama yake, huyo Abdullah. Je, jina lake ni nani? Kuna majina mawili ambayo yanatumika. Kuna jina ambalo tunasikia mara nyingi Ali al-Asghar, kuna jina ambalo ni Abdullah ar-Radhi. Maulamaa wamekaa na kuzungumza, muhakikina ambao wenye kufanya research wanasema hawa ni watu wawili au ni mtu mmoja. Jina lake kwanza, kabla ya kuuliza ni wangapi, je, jina lake ni ipi, ni lipi katika haya majina mawili? Yote ni majina yake au la? Kuna wenye kuja na kusema ya kwamba wakafikia natija ya kwamba huyu Abdullah na Ali Asghar ni watu wawili tofauti, na kuna waliokuja na kusema ya kwamba la, hawa wote ni mtu mmoja, ila ana majina mawili. Lakini ile ambayo sisi tunaona baada ya kuwa uchunguzi ni kwamba huyu alikuwa ni mtu mmoja, ila tu alikuwa na majina mawili. Moja ilikuwa ni jina lake na jingine lilikuwa ni lakabu. Sasa jina lake ima lilikuwa ni Abdullah au lilikuwa Ali, na hili la pili lilikuwa ni lakabu yake, yani sifa yake. Na hata tukitaka pia kuchunguza tunaona katika ziara ya imam wetu, imamu wa 12 Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, yeye anapotoa salamu anamtolea salamu kwa jina assalamu alayka ayuhal, kama sijakosea, Abdullah Ar-Radhi. Hilo ndio jina ambalo anamuita nalo, wala hakutumia jina Ali Asghar. Ndiyo inasemekana mtu wa kwanza kutumia jina neno Ali Asghar kwenye vitabu vile wanavyonukuu ni mmoja ambaye anaitwa At-Tabari. Tabari wako wawili, kuna Tabari Mshia na kuna Tabari Msuni. Huu Tabari Mshia ndio inasemekana mara ya kwanza katika historia jina lake kwenye vitabu, jina hilo la Ali Asghar ndio limekuja kwenye kitabu chake. Sasa lakini ni mtu mmoja. Sasa kuna pia mazungumzo kuhusiana na kwamba kuna riwaya ambazo zipo zimetaja ya kwamba kuna watu watatu, watoto watatu walifariki na wote wananasibishwa kwa Imam Hussein alayhi salam. Mtoto wa kwanza alikuwa na miaka 3, aliuliwa katika Karbala. Kuna mtoto wa pili aliuawa, alikuwa na mwaka mmoja. Kuna nyingine inasema, nafikiri zitakuwa zaidi, ni kwamba kuna mwingine alizaliwa siku hiyo ya Ashura ndio akauawa. Kuna huyo mwingine ambaye alikuwa na miezi 6 alafu ndio akauawa. Sasa wakati wa kufanya bahthi hapa hatuna, lakini ilivyo wazi ni kwamba baada ya kuwa tumesema kwamba huyo Abdullah Ar-Radhi na nani ni mtoto mmoja na Ali ni mtoto mmoja, basi tunakuja kufikia natija ya kwamba huyo Abdullah Ar-Radhi alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na miezi 6, wala hakuwa na mwaka mmoja wala miaka 3. Hao waliotajwa sio Abdullah Ar-Radhi. Kwa hivyo ilivyo, na hii ndio pia imekuwa na nguvu na ndio mashuhuri sehemu zote, na hata huwa wanakaa katika kuhesabu siku za kuzaliwa zake, wanarudisha miezi 6, tunakuta ya kwamba alizaliwa mwezi wa Rajab tarehe 10, na ndio siku ambayo wengi huwa wanafanya wakisema kwamba Abdullah Ar-Radhi alizaliwa katika siku hiyo, na ndio ni siku ya miladi yake, yani baada ya miezi 6 ndio akafariki Ashura. Kwa hivyo huyo ndio Abdullah Ar-Radhi ambaye mtoto wa huyu mama mtukufu aliuawa na ambaye ni mtoto wa Imam Hussein. Sasa baada ya hapo tusichukue.
Muda mwingi, vipi alifariki katika Karbala? Kuna riwaya kadhaa kwa kweli. Riwaya iko hapa ambayo tutakayoielezea ni kwamba na tujiandae kwa ajili ya kumkumbuka na kumhuzunikia kwa ajili ya Imam Hussein na kutokana na hali zile ambazo Bibi Rabab alizipata. Hizi sisi tunapokuwa ni wapenzi wao tunakuwa ni wenye kuhisi uchungu kwa yale aliyowapata. Tunaambiwa ukiwa huwezi kulia ujilize, ujilazimishe ili uweze kupata thawabu. Ukienda baadhi ya vikao vingine utakuta sauti zinatoka kutokana na watu kulia, kutokana na maumivu na machungu ambayo wanayapata kwa ajili ya misiba hii ambayo inawapata watu wa Ahlul Bait na huko Karbala. Baada ya kuwa watu wameuawa wote, imebaki hata akina Ali Akbar, watu wa nyumba ya Mtume, wale watoto akina Qasim na masahaba wote wameuawa, na hata Abul Fadhl Abbas pia ameshauawa. Mfikirie Imam Hussein yuko katika hali gani? Alirudi nyumbani huku kwenye hema akiwa mgongo wake umepinda kutokana na masaibu na mazito ambayo ameyaona. Hebu fikiria watu hawa 72 wote wamekufa mbele yake, akiwaona wakikatakatwa, akienda yeye ndio alikuwa akienda kuwapokea na kuwachukua. Kila mmoja alikuwa akienda na kushuhudia kuaga kwake kwa dunia. Sasa hali hii ni nzito, wewe kuona mtu mmoja tu unabaki na maumivu haya na majonzi haya moyoni yanakuumiza. Basi yeye watu hawa wote, watu wake amewaona wakifa mmoja baada ya mwingine, watu ambao walikuwa wakiwapenda, watu ambao wameishi pamoja, watu walikuwa ni wanyenyekevu kwake, katika hali mbaya mbaya ambazo wamefikia. Sasa Imam amerudi kwenye hema, sauti za kilio huko za watoto zimepanda, wanawake pia wanalia, watoto wanalia maji. Bibi Zainab tunaambiwa alikuja huku amebeba mtoto mchanga, mama yake tena hajiwezi, akamletea Imam Hussein akamwambia, huyu mwanao hapa tayari hata amepotewa na fahamu kutokana na wingi wa kiu. Mama yake maziwa yamekwisha, yamekauka, hana maziwa ya kumpatia mtoto. Basi nenda ukamuombee maji, mtoto ana hatia gani? Basi Imam Hussein akamchukua mtoto wake na kutoka huku akitembea. Imam kawaida alipokuwa akitoka kwenye vita alikuwa akipanda farasi, wakati huo ni kwenda kupigana. Anapoenda kutoa khutba alikuwa akipanda ngamia, lakini wakati huu hakupanda ngamia wala hakupanda farasi, alitembea miguu. Wale wakashangaa, wakashindwa nini anachotaka. Huku amebeba mtoto wake akaenda mpaka karibu kabisa nao, akazungumza nao, akawaambia, enyi watu, hebu sikilizeni. Basi wote vichwa vyao vikainuliwa kuangalia ni nini huyu anachotaka kusema, ana nini leo? Basi imamu akawaambia, watu wakubwa ikiwa wana makosa, basi mtoto anakosa gani? Ana dhambi gani? Mpatieni mtoto huyu maji, ana kiu, msaidieni, mpatieni kiu. Basi hali zikabadilika, ikawa watu wamepatwa na ikhtilafu baina yao, ikawa makundi. Kuna wengine wakawa wanasema apewe maji, wengine wanasema asipewe maji. Ikawa hii hali, Ubaidullah akapatwa na wasiwasi, kwa sababu hii ni hoja juu ya huyu mtoto, ni hoja, mtoto asiyekuwa na hatia, mbona mnamtaka kumtesa na kumuua? Yeye sio kama hao wengine, ikiwa ni watu wazima wamefanya makosa, huyu amefanya kosa gani? Mtoto mchanga. Ubaidullah ibn Ziyad laanahullah akamwambia, akamwangalia huyu Harmala ibn Kahil akawaambia, hebu zuia na nyamazisha hii ikhtilafu ambayo iko baina ya watu. Yule akafahamu nini anachokusudiwa. Kinachokusudiwa ni kwamba afanye kiovu. Basi Harmala akachukua mshale wake na kuweka kwenye upinde, na akawa anaangalia. Yeye alikuwa na shabaha ya hali ya juu, alikuwa hakosei. Basi akawa anaangalia huyu mtoto nitampiga wapi? Akawa anatafuta, mara anasema ya kwamba nikaona sehemu ambayo inang'aa, inatoa, inameremeta, ilikuwa ni kifua cha mtoto, shingo ya mtoto. Akaiangalia, akaiwekea shabaha akachukua mshale ule na kuutupa, ukaenda mpaka kuingia kwenye kifua cha mtoto, kwenye koo ya mtoto, mtoto ambaye alikuwa katika hali ya kuzimia, akashtuka. Kwa nini? Kwa sababu damu ilimwagika, akasikia ubaridi, akafikiria kwamba ni maji yamekuja. Ya Allah, ya Abdullah Ar-Radhi. Akawa akanini, akaamka, lakini uchungu alioupata ikawa ameushikilia mkono wa baba yake na kuukumbatia na akakata roho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imam wakati huo mara moja, kama vile Imam Sadiq anasema ya kwamba akachukua mkono wake, kiganja chake, na ile damu akaichukua akaishika, ikaimwagika kwenye mkono wake, na moja akaichukua na kuitupa juu mbinguni. Anasema hakuna hata tone lililomwagika. Kwa nini? Kwa sababu lau kama tone lingemwagika, adhabu ingeshuka wakati ule ule. Yule mtoto akawa ameaga dunia mbele ya baba yake, na huku mama yake yuko pale kwenye hema anaona yale ambayo yanampata mtoto wake. Tunahisi vipi uchungu ule ambao aliupata huyu mwanamke mtukufu Rabab? Alijionea na aliishi katika hali hii ya kukumbuka yaliyompata. Imam Hussein alipomchukua akarudi naye, hakumweka pamoja na wale wengine watu wazima ambao walikuwa akiwazika alipokuwa akiwaweka, basi alimchukua na kwa upanga wake nyuma ya hema akafanya nini? Akachimba kaburi na kumzika pale. Lakini sikitiko ni hili ya kwamba huyu Harmala ambaye aliyempiga kwa mshale alikuwa akiona yale ambayo yanafanyika siku ya Ashura. Baada ya kuwa watu wameuawa, kuna wakati ilifika vichwa vyao vimekatwa vyote, ikawa kila kabila linachukua kichwa na kutundika kwenye mkuki, lakini kabila moja likakosa kichwa, ikawa tena ni ugomvi, ikawa wao pia wanataka. Huyu Harmala akakumbuka ya kwamba huyu mtoto alikuwa ameuawa na amezikwa sehemu fulani. Wajua nini alivyofanya? Alirudi pale na kwenda sehemu ile nyuma ya hema, akachimba lile kaburi la mtoto na kumtoa ndani ya kaburi lake. Alafu mama yake huku pia anaona, akakatwa kichwa chake. Mtoto ashafariki, lakini kichwa kikakatwa. Alafu kichwa kile, kichwa kidogo cha mtoto mdogo wakakichukua, wakawa wale wamefurahi ya kwamba wamepata kichwa pia vile vile. Wakachukua wanataka kukiweka kwenye mkuki, wanataka kukitundika, lakini vipi, kichwa hiki hakiwezi kutulia kwenye mshale kwa vile ni kichwa kidogo. Wakachukua kamba wakakifunga na kukilazimisha kiwa kimesimama kwenye mkuki. Ya Aba Abdillah, hivyo ndivyo walivyofanya. Huyu Rabab anaona yote, maumivu yanampata. Sikitiko ni kwamba siku ilipofika walipopata maji, huyu Rabab Maziwa yake yalikuja yakarudi, uchungu ukamrudia. Bibi Zainab akawa anamtafuta huyu Rababa ameenda wapi katika usiku huo? Alimpata wapi? Amempata kule kwenye kaburi. Huku analia akisema ya kwamba ewe mwanangu, maziwa haya yamepatikana sasa, njoo unyonye. Mtoto yuko wapi? Hawezi kunyonya tena, hata kichwa pia hana. Sasa alibaki akilia ya Rabba wa Abdullah. Huyu mwanamke mtukufu baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa na baada ya kuwa wameenda wamepelekwa mpaka Dimashq, alafu kurudi, huyu mwanamke aliishi huzuni. Yeye walitaka awe ataishi huko Madina, lakini riwaya zinasema ya kwamba yeye aliamua kurudi Karbala na akaishi pale karibu na kaburi la Imam Hussein. Alikuwa kamwe hakai chini ya kivuli, jua la siku zote, usiku mchana, yanakaa kumwomboleza Imam Hussein. Hata ndugu zake, watu wake wa familia wanakuja wakijaribu kumrudisha, lakini alikataa. Ikabidi wamjengee sehemu ya kuishi, sehemu ambayo ilikuwa haina paa, mvua ikinyesha. Yeye anasema kwamba Imam Hussein alifariki katika hali hii, na huku hakunywa maji, alikuwa hali vizuri. Huyu mwanamke alikuwa hali vizuri, hanywi vizuri kutokana na hali hizi, akikumbuka mwanawe, akikumbuka nani, wakimkumbuka Imam Hussein alayhi salam. Hii ndiyo ilikuwa hali yake, lakini hali yake iliendelea kudhoofika na kukonda mpaka mwishowe, baada ya mwaka akaaga dunia kutokana na msiba wa Imam Hussein. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.